Washashi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watukufu, ndugu zangu katika imani, amani ya Mungu na rehema zake na baraka ziwe kwa kila Muislamu, na kwa wale wa Kristo tunawatakia heri na Mwenyezi Mungu akuonesheni haki muifate. Wapendwa ndugu zangu katika imani, jana tumezungumza kidogo tukaonesha Wakristo wa kanisa au dhehebu la Sabato wanavyojaribu kuimba kwaya kwa lugha tukufu ya Kiarabu, lugha aliyotumia mtume wa mwisho, ili kuonesha kwamba wako katika misingi sahihi na wamevaa mavazi ya kujistiri. Alhamdulillah, sio vibaya, tunakusifuni kwa hilo. Lengo kubwa kuwashawishi wasiokuwa Wakristo Waislamu ili washiriki pale, waone ili ni jambo jema, halina madhara. Lakini kwa bahati nzuri sisi kazi yetu tutaendelea kutoa elimu. Wengine wakasema oh, nyimbo nzuri Wakristo. Mwaipopo umeipenda hiyo nyimbo. Siwezi kupenda nyimbo mimi kwa sababu hakuna dalili yote kwamba kuna mtume fulani alikuja kufundisha nyimbo. Tena Biblia imekataza ukisoma katika Zaburi, niondoleeni kelele za nyimbo zenu, sitaki kuzisikia. Biblia inakataa nyimbo, sitaki kusikia kelele za nyimbo. Sasa utaambiaje mimi napenda nyimbo? Mwingine akasema kwamba Mwaipopo sasa utagombanisha watu. Hatuwezi kugombana kwa hoja. Hayo ni maneno kutaka kuhami ukweli usijulikane. Mnataka kubeba uongo ili kubeba ukweli usijulikane. Mkishaona mmetaimiwa tu, mnakimbilia huko kutafuta msaada wa watu fulani ili waseme acheni kuzungumza mambo yataleta umwagikaji wa damu. Hakuna atakayemwaga damu. Wakristo mnasema, sisi tunasema. Tukikutana hospitali tunatibiwa wote. Tukikutana restaurant tutakula chakula wote. Kwenye sikukuu ya Eid tutawaalika waje, tutakula wote. Ramadhani tutafunga, tutawaalika Wakristo waje tule wote chakula. Safutari ni ile futuru msikitini, tuingia msikitini chakula. Tunawaalika wanakuja wanakula, wanavaa kanzu, wanapendeza. Kwenye maulidi mnashiriki. Lakini tunachotaka kusema, kuna watu wengi wamecomment mle, mwingine akasema I love you Jesus. Hatujakuzuia si kumpenda Yesu. Hata sisi tunafurahi umpende Yesu, jambo zuri. Alhamdulillah. Mwingine akasema kwamba Waislamu mnaenda kuabudia jiwe, kazi yenu kusujudu. Habari za kusujudu ndiyo dini. Ukiona mtu anafanya ibada bila kusujudu, hiyo sio dini, ni akili zake na maarifa yake. Sema siwezi kuchanganya mada. Iko siku utakuja kutoa mada, tutakuonesheni zaidi manabii wote. Hakuna nabii ambaye alikuja kufanya ibada bila kumsujudia Mwenyezi Mungu. Manabii wote, na hata Yesu alisujudu, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Yaani mimi hapa, ndugu zangu wa Kristo, binadamu wenzetu wa Kristo na ndugu zangu Waislamu katika imani mnaomcha Mungu, sisi hatuji kufanya fitina wala hatuna chuki na Wakristo wala na Ukristo. Ukichukia Ukristo au Wakristo, ina maana wewe unamfundisha Mungu kazi. Yaani ndio ukweli. Mungu unajua kawaleta Wakristo. Shindano ya Qur'an amesema ndio aliyekuumbeni. Miongoni mwenu wako Waislamu, wengine sio Waislamu. Sasa ukilazimisha watu wote wawe Waislamu, utahubiri wapi? Lazima watu wabaki nje ya Uislamu, lazima tuwahubiri. Na ili Mungu aonekane yupo, lazima watu wahubiriwe. Sasa leo nakuletea kipengele hiki. Nataka nikuwekee clip kidogo uone Wakristo wakiwa Zanzibar wamevaa kanzu zao na vilemba, wengine wamevaa mabaibui vizuri. Yaani siku hizi wanakwenda, ni ya siku nyingi kidogo hii. Wanatuimba kama vile kutufanyia mzaha, istizai, kutukoga kwamba jiwe walilolikataa waashi Waarabu wanaliabudu Baada ya kuimba Waarabu wanaliabudu na Waislamu duniani tunaenda kuliabudu hilo jiwe. Kwanza nataka nikwambieni, hakuna Mwarabu anayeabudu jiwe. Waarabu wote wanamwabudu Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Na Waislamu wote ambao ni Waarabu na Waafrika na Wazungu, yoyote anayejiita Muislamu anakwenda kufanya ibada sahihi. Mungu aliyemleta Mtume Muhammad, ukisoma katika surati Ikhlas, anamwambia sema Muhammad, waambie hao Mwenyezi Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa. Kul hu Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sema Mwenyezi Mungu ni mmoja, hakuzaa wala kuzaliwa, hakuna anayefanana naye. Kwa ukisema Waarabu wanaabudia jiwe, Waislamu wanaabudia jiwe, bado ni maneno ya uongo. Hakuna mtu anaenda kuabudia jiwe, na wala hakuna msikiti hata mmoja una jiwe, msikiti wa Waislamu. Hata kaburi tu Waislamu kuweka mbele ya kibla cha msikiti haitakiwi, dini yetu imekataza. Yaani kumzika mtu mbele ya msikiti, kaburini, mbele ya msikiti. Wallahi Uislamu kuonesha kwamba ni dini ya haki, haitaki kuucha, haiwezekani, haikubali. Ukisoma sura ya Anfal sura ya 8 aya 8, Mungu si anaeleza kule wasioabudu makaburi, mapango. Kwa hiyo swala la kuabudu makaburi, sijui mapango, sio mila ya Uislamu wala sio mila ya baba yetu Ibrahimu. Swala la kwenda hija, leo nitakufundisheni Wakristo. Mimi sijisifu, narudia tena, sihubiri Uislamu kwa chuki wala kuwapotosha watu. Nimemsikiza sana Bwana Yohana Omari, ni muongo kwanza. Hata yale mahubiri anaowadanganya Wakristo, unawadanganya bure Wakristo, unapata dhambi. Ueleze ukweli jamani, mimi nimetoka kwenye Uislamu kuja kwenye Ukristo kwa sababu ya tumbo. Lakini nimetoka kwenye haki kuja kwenye batili. Haki nimeiacha, nimekuja kwenye batili kwa sababu ya tumbo, njaa. Waeleze ukweli. Mimi nimetoka kwenye batili, nimekuja kwenye haki. Maandiko yanajieleza, sio mimi. Hebu tuwekee waisikie hii nyimbo kwanza na waone Wakristo wanavyovaa. Alafu mtu anasema tunapenda, tunawaonyesha watu wapate mazingatio kwamba Wakristo sasa wanakubali kwamba mavazi matakatifu ni mavazi wanaovaa Waislamu. Mavazi matakatifu ni mavazi wanaovaa kina mama wa Kiislamu. Dada zetu wa Kiislamu, mama zetu, ongeleni, endeleeni kuvaa mavazi hayo. Zamani walikuwa wanakuchekeni, wanakuiteni hamuoni hata joto. Sasa leo Wakristo wamekuwa wanayavaa, na Wakristo wanaume wanavaa kanzu, wanaingia kwenye madhabahu za kwaya, wanaimba kwaya wakiwa wamevaa kanzu, wamevaa vilemba na kofia, na kina mama wamevaa mabaibui na wameweka mitandio. Hamuoni kwamba ni neema ya Uislamu hiyo? Toka lini Mkristo alivaa hivyo? Toka lini Mkristo alivaa hivyo? Wakristo kanisani wanaingia wamevaa majinzi, wamekula vimini, hakuna shida. Tena mchungaji anasema Mungu haangalii mavazi, anaangalia roho. Haleluya! Usiwe na wasiwasi, utakwenda ukamuone mwenye Mwokozi. Mwokozi utamwona umekuja wewe huko utupu, makwapa palu palu. Hebu weka tu yenu.
Jiwe jeusi limesimikwa kule Maka, na jiwe hilo laabudiwa na Waarabu. Jiwe jeusi limesimikwa kule Maka, na jiwe hilo laabudiwa na Waarabu, na si Waarabu tu, nchi mbalimbali, hata ikiwemo Tanzania yetu.
Nafikiri mmeona sasa, eh? Mmeiona eh? Sasa naanza kufundisha kuhusu hilo jiwe. Hiyo ni Al-Kaaba, sio jiwe kama jiwe unavyofikiri kaka. Wakristo mnaimba nyimbo bure. Hiyo ni Al-Kaaba. Hapo ni sehemu takatifu. Mungu ametutaka tuende pale na kutolea ushahidi wa Qur'ani na ushahidi wa Biblia. Nataka nikuonyeshe kwamba hata Biblia hamuijui Wakristo. Sisi Waislamu ndio walimu wenu. Sasa tusikilizeni tuwafundishe. Hem, tusomee Qur'ani 3:95. Tuanze na hiyo mwalimu. 3:95 Qur'ani.
Sema, Mwenyezi Mungu amesema kweli.
Mungu anamwambia Nabii Muhammad, sema waambie Muhammad watu nabii wangu Mwenyezi Mungu amesema kweli. Ndio.
Basi fuateni mila ya Ibrahim aliyekhalisika na nyendo za upotofu,
Mwenyezi Mungu alimwambia Muhammad, sema waambie wanadamu wote, fateni mila ya Ibrahimu aliyetoalika, aliyekuwa safi, akaacha mila za upotofu kule Iraki. Endelea.
wala hakuwa miongoni mwa washirikina.
Mungu anasema Ibrahimu hakuwa miongoni mwa washirikina.
Kwa yakini nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko Maka.
Mungu anasema kwa yakini nyumba iliyowekwa kwa ajili ya watu wote kwa ajili ya kufanya ibada ni ile iliyoko Maka. Sikilizeni nyinyi Wakristo, wazungu hawana utukufu wote, utukufu wote jamani uko ardhi za Waarabu. Hiyo Maka iko Arabuni, haiko Uingereza wala Marekani. Kwa hiyo sehemu takatifu, nyumba tukufu iliyowekwa kwa ajili ya kufanya ibada ni hiyo iliyoko Maka kwa ajili ya watu wote wote, wazungu watu, wa China watu, na dini ambayo haina ubaguzi. Wallahi na hapa ni dini ya Kiislamu. Dini zote zina ubaguzi, zote zina ubaguzi, lakini Uislamu hauna ubaguzi. Ukitaka kuamini hilo, nenda Burundi, nenda Rwanda. Mimi nimekaa Rwanda pale Majelwa, nimekaa Nyamirambo, nimekaa Bidiogo, nimekaa niko nasali msikiti wa pale Nyamirambo, nimesali msikiti wa Gaddafi pale Rwanda. Watu walioongoza kwa mauaji sio Waislamu, ni Wakristo. Mpaka leo Paul Kagame anawaheshimu Waislamu. Ukienda Burundi, ukienda Rumonge ndio maeneo ya Waislamu, ukienda Buyenzi ndio maeneo ya Waislamu. Maeneo yote Waislamu Burundi hayakuathirika na mauaji. Lakini Wakristo ukiona kwenda kama unaenda Ngozi, kuna eneo nimeonyeshwa, aliwahi kuwaita padri watoto wa Kitusi, akawaambia ingieni humu niwafiche. Wakaingia, akapiga guruneti mafuta ya taa, akaua wote. Wahutu na Watusi walikuwa wakiuana kwa kuangalia pua, lakini waliokuwa Waislamu walisali na Watusi wenye pua zilizonyooka na Wahutu wenye pua pana kama ya kwangu. Hakuna mtu alimuonyesha mkono mwenzake, kuonesha Uislamu ndio dini ya kweli isiyokuwa na ubaguzi. Sasa Mungu anatutaka twende pale kwa Waarabu, na ndio maana hata msikitini ukienda msikiti wowote wa Arabu, wewe wazungu wa nani, imamu anasema stau sufufakum, tunastawu, tunakusanisha miguu kuonesha mahaba, mapenzi kwenye safu, na baada ya kusali tunapeana mikono, asalamu alaikum, asalamu alaikum, bila ubaguzi, dini ya Mungu. Leo hii mimi nazungumza, kuna Waarabu wallahi wako Omani. Leo Mwarabu mmoja yuko Falme za Kiarabu ametuchangia $100 katika ile mambo ya kununua nani, ya kununua vifaa vya dini. Katoa $100, shilingi 200,000. Mwenyezi Mungu amlipe inshallah na ampe daftari kwa mkono wa kulia siku ya Kiyama, na kufa kwake Mungu amfanyie wepesi yeye na mke wake na familia yake. Allah muondoshe maradhi na mtihani ya Rabbi. Kama hana mke mwema ampe mke mwema, amfanyie wepesi kwa kila lililokuwa zito. Na Muislamu mmoja kutoka Bukoba ametuma shilingi 20,000 inshallah. Mungu amfanyie wepesi, amuondolee husuda na hasadi, amfanyie mambo yake yaende sawa kaburini. Mungu amfanyie kaburi lake kwa miongoni mwa mashimo ya peponi. Duniani Mungu ampe zaidi, na Mungu ampe imani na yakini, asaidie Uislamu katika hiyo sadaka waliochangia watu. Kwa hiyo ndugu zangu, kuonesha Uislamu sio dini ya ubaguzi. Mwarabu yuko nje ya Arabuni, lakini kwa ajili ya Mungu kanitumia sadaka mimi Mwafrika. Na sio huyo tu. Hii kamera tunayofanyia hapa mkutano, lazima niwaambie ukweli, labda mjui. Hii kamera ambayo napigia picha mimi na hii stendi, Mwarabu mmoja yuko Omani ndio aliyenitumia, alinitumia pesa. Mwarabu kabisa, Mwarabu. Mwarabu kabisa, yeye Mwarabu mweupe, mimi Mwafrika mweusi, lakini kwa ajili ya Allah akasema sisi sote ni ndugu, hakuna kubagua katika rangi, na kutumia pesa nunua kamera. Kwa mara ya kwanza ndio nilinunua kamera, ndio tukafungua hii channel. Ni Mwarabu. Utasemaje Uislamu dini au sio dini ya ubaguzi? Ndio maana Mungu anasema Muhammad ni mtume wa Mungu, na wale walioko pamoja kwa mtume, walioko pamoja na huyo mtume ni wakali kwa makafiri, ni wenye kuhurumiana wao kwa wao, ruhamau. Utaona wakirukuna kusujudu kwa pamoja, wakitafuta radhi na fadhila. Kwa mimi natoa mafundisho haya Wakristo wasome, wala si watukani, wala sina chuki, wala si wachukii Wakristo maskini. Kwa nini wachukie? Ndio na wadhulumu bure. Na mimi nawashukuru, mmeanza sasa kujua namna ya kuuliza maswali. Endelea mwalimu. Aha.
Yenye baraka na uongozi kwa ajili ya walimwengu wote.
Mungu anasema hiyo nyumba ya Al-Kaaba iliyoko Saudi Arabia ndio yenye baraka na uongofu kwa ajili ya watu wote. Wakristo, sikilizeni maneno haya nyinyi, sio kwa ajili ya Waarabu, kwa ajili ya watu wote. Endelea.
Humo mna ishara zilizo wazi za kuonyesha utukufu wake na ukongwe wake.
Umo ukifika pale kwenye Al-Kaaba kuna ishara zilizo wazi za kuonyesha utukufu wa Mungu na ukongwe wa ile nyumba.
Miongoni mwa hizo mahali alipokuwa akisimama Ibrahim.
Miongoni mwa hizo utaona sehemu alipokuwa akisimama Nabii Ibrahim. Subhanallah. Wakristo, mcheni Mungu. Pale ukienda katika Al-Kaaba kuna unyayo wa Nabii Ibrahim upo alipokanyaga Ibrahim. Hizo ni inshallah Mungu anasema upate ibra na mazingatio, hakika Mwenyezi Mungu yupo hapa.
Na anaingia nchi hiyo anakuwa katika hali salama.
Na anaingia katika nchi ya Maka anakuwa katika hali ya salama, na Mungu amesema na hapa kwa mji wenye amani. Maka ni mji wa amani. Ule mji asiyekuwa Muislamu haingii, wanaingia watu wenye amani waliosalimika, kwa sababu ni mji wa amani na salama. Iko katika mji wa Maka. Subhanallah, neema iliyoje Waislamu. Endelea, maliza.
Na Mwenyezi Mungu amewajibisha watu wafanye hija katika nyumba hiyo.
Na Mungu amewajibisha watu wanaowataka Mungu wafanye ibada ya hija katika eneo hilo. Watu wakafanya ibada ya hija. Wakristo hamna hija, mkajifanya kwenda Yerusalemu. Nani kakwambia mwende Yerusalemu kuhiji? Mmepata wapi kuhiji? Sisi aya hiyo Mungu katutaka twende pale sehemu takatifu. Maendelea.
Yule awezaye kufunga safari kwenda huko.
Kwa yule anayeweza, ambaye maskini kama Mwaipopo, kaa tu nyumbani na Mungu atakulipa fadhila nyingi tu.
Na atakayekanusha asiende na hali ya kuwa anaweza.
Atakayekanusha sasa, Mungu kampa neema ya pesa na afya kwa kiburi chake, ambaye na amemwamini Mungu Muislamu, akakanusha haendi, ambaye Mungu kampa uwezo atafanywaje?
Basi Mwenyezi Mungu si mhitaji kuwahitajia walimwengu.
Kama niliyosema jana, Mungu sio mwenye hitaji wa kuwahitajia walimwengu. Kwa hiyo Mungu hahitaji chochote kwetu. Jana nimesema haya. Mkristo mmoja kaniambia, Mwaipopo uongo, nyinyi unajifanya Mungu hahitaji chochote kwenu, mbona mtu akisilimu akilitaja na uawa? Ni uongo. Uongo. Na hiki ngoja nikieleze kitu kidogo Waislamu kabla hatujaendelea. Mnajua tatizo nimechunguza, hata sisi Waislamu tuna matatizo. Tunataka kuendesha dini kwa kusikia maneno ya watu. Utamkuta mtu anakuambia mtu akilitaja anatakiwa auawe. Umepata aya gani au hadithi gani? Wakati aya ya Qur'ani Mungu anasema hakuna kukalishana katika dini. Nani kakwambia umuue mtu kwa sababu amelitaji? Aya ipi? Hakuna aya. Ni maneno watu wanadakadaka mitaani kuonesha Uislamu na lazimisha watu wawe Waislamu. Mungu amesema hakuna kukalaishana katika dini. Kwa nini umlazimishe mtu abaki katika Uislamu? Kama kaona hawezi atoke. Kwa sababu kukaa katika Uislamu humsaidii Mungu chochote, ukitoka umpunguzii chochote. Sana ukikaa katika Uislamu umeisalimisha nafsi yako na adhabu za Mungu. Sasa ni mtu gani anayetakiwa kuuawa? Hapa ndo mnisikilize. Na haya mambo ndio tunasema yanataka elimu, sio lugha, elimu. Ndugu zangu, mtu anayetakiwa kuuawa ni huyu. Mfano, tupo katika mapigano baina ya Waislamu na Wakristo, mfano, au na Mayahudi. Katika kupigana sisi na Mayahudi tunapigana. Mara akaja Myahudi kwetu akasema, jamani, mimi nimeamini Mungu. Akatoa shahada. Baada ya kutoa shahada, yule Myahudi akaingia kwetu, tukawa tunasaidiana kuwapiga maadui. Tumekwenda baada ya miezi miwili, yule bwana akasema, jamani, mimi sasa narudi kwenye dini yangu, narudi kule kule, mimi siwezi kuendelea kukaa huko. Yule mtu anatakiwa auawe, kwa sababu kipindi tulichonacho wakati huo ni kipindi kigumu. Unarudi kule kufanya nini? Na maana unakwenda kutoa siri za mapambano. Unajua Uislamu sio dini ya kukurupuka. Unaenda kutoa siri za mapambano. Wallahi, kauli zenu wanavioni wote, hakuna hadithi yoyote. Najua watu watapinga hili, sababu Waislamu wanaishi kwa mazoea. Hakuna hadithi yoyote inayomtaka Muislamu auawe anapotoka katika Uislamu, kwamba eti kuna amani kama hivi Tanzania au Kenya, mtu amesilimu sasa mimi natoka, kateni kichwa. Hakuna hiyo, mnadhulumu watu. Ila kama tuko katika hali ya hatari, mtu akasilimu alafu anarudi, anatakiwa auawe. Kwa sababu ukimuua, kwani kuna siri gani anaenda kutoa? Kama hivi sasa hivi Tanzania, mtu akilitadi akasilimu akalitadi, kuna lipi ataenda kutoa? Kitu gani, siri gani kwa Waislamu walionayo kwamba akienda kielezo kwa Kristo itakuwa ni hatari kwetu sisi? Hakuna chochote.
Na huo ni mfumo hata wa kiserikali. Ni mfumo hata wa kiserikali. Iwe isiwe, hata kinchi. Mfano leo hii umsikie mkuu wa majeshi anasema yeye anajiunga na Chadema au anajiunga na CUF. Wewe unafikiri kwamba usalama wake utakuwa katika hali gani? Itakuwa katika hali gani? Na watu wako katika mapigano, labda huku na huku tunapigana, usikie mkuu wa majeshi au askari wote walikuwa bana, sisi hatupigani. Tumeona ni bora tuungane na kule tu tutengeneze amani. Kisheria kijeshi wanatakiwa wauawe. Subiri mapigano yaishe ndio ulete hoja. Kwa hiyo ni maneno nachokuambia ndugu zanguni, wewe Mkristo uliyesema Waislamu mbona mtu akiritadi mnaua, hakuna hilo. Mungu ameshasema ndani ya Qur'ani hapana kukalishana katika dini. Haki imeshaonekana, watu wasilimu kwa hiari yao na waamini Mungu kwa hiari. Sasa Qur'ani imeshatueleza kwamba hilo eneo ni eneo takatifu la kwenda sisi. Mnaimba kwaya za bure, mnapoteza muda. Ukweli ndio huo. Je, Biblia inayajua haya? Hebu weka msafu. Sasa turudi katika Biblia. Turudi katika nini? Biblia. Tusomee Kumbukumbu ya Torati 12 mstari wa 5. Sikilizeni Wakristo, mimi sikusilimu kwa kubahatisha na sikuhubiriwa mimi. Mimi nilikuwa mchungaji, nachunga kondoo wa Bwana. Hebu soma andiko.
Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu
Biblia inasema lakini mahala atakapopachagua Bwana Mungu wenu nyinyi wanadamu,
katika kabila zenu zote apaweke jina lake,
katika kabila zenu zote, sio kabila yako, kabila zenu zote. Kule Qur'ani imesema watu wote, na Biblia inasema watu wote, kabila zote, atakapopachagua Bwana Mungu wenu.
Maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo,
Jambo la kwanza, maana ni makao yake Mungu, elekezeni nyuso zenu hapo. Wakristo wamsome hata Biblia. Sisi Waislamu tunaelekeza hapo nyuso zetu alipopachagua Mungu, ambapo ni Maka, Saudia, kwenye Kaaba. Ndio tunaona misikiti yote imeelekea huko, ni amri ya Mungu ndani ya Qur'ani amesema, na ndani ya Biblia Mungu anatutaka tuelekeze nyuso zetu hapo. Tukishaelekeza tunafanyaje?
nawe uende huko.
Sasa Biblia inasema tukishaelekeza na sisi twende huko huko tena Maka, Saudi Arabia, kwa ajili ya ibada ya hija.
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa
Mnaona habari hizi Waislamu na Wakristo, tupeleke na sadaka zetu za kuteketeza. Ndio ile mahujaji huo wakenda wanachinja wanyama, na Biblia inasema watu waende na wanyama wakachinje. Sasa Waislamu wao wakichinja, sema washirikina wanachinjia majini, mapepo. Biblia inasema tukienda kule tuchinje.
na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa na mikono yenu.
Unaona bwana, na sadaka kuinuliwa na mikono yetu, yani sadaka tulioichuma kwa mikono yetu. Simama mwalimu. Sasa bado unapinga Mkristo, unapinga nini? Andiko ni hilo, Kumbukumbu ya Torati 12:5. Mimi ndo nimeandika Biblia. Sasa ndio maana utaona ndugu zangu Waislamu, sisi wengine kina Mwaipopo tuliosilimu tunajua mambo mengi ya Ukristo, mengi sana, mengi mno. Ndio maana watu taka wanatuchukia sana Wakristo. Tukianza kusema wanatuataki kwa matusi matusi, wanajua tunajua, na wao wanajua kwamba sisi tunajua. Tuna mambo mengi ya Ukristo, tuna siri nyingi za kanisa, lakini hatuwezi kuzisema hapa, sio pala pake. Na wala mimi sikusilimu kwa ajili ya kuwadhalilisha Wakristo, hapana, na waheshimu. Wamenisomesha nikajua, nikaamua kuondoka. Sina sababu ya kuwa na watukana Wakristo au kuwadhalilisha, hapana, siwezi kufanya hivyo, lakini nitafundisha ukweli. Kwa ndugu zangu, hapa Mungu anatuonesha Uislamu ndio dini ya kweli. Matukio yote wanayofanya Waislamu katika misingi ya kiibada ndio matendo yaliyofanywa na mitume kabla ya Mtume Muhammad. Mungu akaja akakamilisha matendo hayo kwa Mtume Muhammad. Na Mungu akasema katika Qur'an sura 5 aya 3, nimekutimizieni neema yangu, nimekupendeleeni Uislamu kuwa dini yenu. Mungu kapendelea sasa Uislamu kuwa dini yetu. Sasa wewe Mkristo nionyeshe wapi aya inasema Mungu kapendelea Ukristo kuwa dini yenu? Tupe andiko. Tupe andiko moja tunasema Mungu amependelea Ukristo kuwa dini yenu. Sasa alhamdulillah, ndugu zangu Waislamu, tembeeni kwa amani kabisa ya Mungu. Tarajieni malipo mazuri kesho kwa Mungu, kwa sababu tuko katika neema ya Allah. Neema kubwa sana, neema kubwa sana sana. Ni Uislamu peke yake ndio dini ya haki.
Mimi Mwaipopo naweza nikatoka hapa, wallahi na hapa naweza nikatoka hapa nikaenda China, nikaenda popote duniani, nikakuta Waislamu na wakanipokea na wakanipa ninachohitaji na nikarudi. Mkristo huwezi, hawana udugu wa Kristo hata siku moja. Nakumbuka niliposilimu Zanzibar, mimi nilichukuliwa na Mpemba mmoja, tena Mpemba Mwarabu, ameshatangulia mbele yake, anaitwa Sheikh Jamal. Alikuwa anakaa pale Michenzani. Akamwita jamaa yake Mpemba mmoja, yupo mpaka leo anaitwa Halawi, yuko kule Tomondo karibu na kiwanda cha marehemu kule. Akaniambia, Mwaipopo, utakaa hapo, utakula, utasoma dini. Nimekaa hapo, baadaye wakanitafutia nyumba. Wao Waarabu wa Zanzibari wa Pemba wakanitafutia mjini soko Muhogo kule karibu na maskani kubwa ile ya kafu kule mjini, mji mkongwe, Jozi Corner. Nikaambiwa nyumba hii, nyumba nzima. Nikaambiwa Mwaipopo, utakaa hapa, utakula, na nikawa napewa chakula, nyumba nzuri ya kisasa nikapewa. Nyumba nzima self container kwa ajili ya Allah. Hawakuangalia huyu mbara, hawakuangalia huyu mweusi, sisi weupe, waliangalia Mwenyezi Mungu. Hivi ni dini ya namna gani? Bado mtu utaipinga hiyo dini? Waislamu anaweza akatoka hapa akaenda China, hajui Kichina. Akiingia msikitini sura Fatiha inayosomwa China, siku ya Ijumaa ndio itakayosomwa Tanzania. Atasali sema Allahu liman hamida, Allahu akbar, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, alhamdulillahi rabbil alamin. Watu wanaondoka. Sasa ikibaki hiyo haimuhusu, yeye ameenda kusali, yaliyobaki yako wanaondoka. Lakini leo mchukue Mkristo hata asiyejua Kiingereza, mpeleke Marekani akasali kanisani, hawezi. Hawezi. Atasali vipi? Kwa sababu ibada zinatofautiana hata hapa hapa Tanzania. Mchukue Msabato mwambie ukasali katika Katoliki, hawezi. Mchukue Katoliki mwambie kasali Sabato, hawezi. Au kasalishe Sabato, hawezi. Waislamu mchukue Ansari Sunna mwambie kasalishe msikiti wa Ibadhi, anasalisha. Mchukue Ibadhi mpeleke msikiti wa Ansari, anasalisha. Mchukue Sunna wal Jamaa mpeleke msikiti wa Salafi, anasalisha. Mchukue Salafi mpeleke msikiti wa Ansari, anasalisha. Yaani msikiti wote unasalisha, madam ni msikiti tu unasalisha na unasali. Na Qur'ani ni ile ile, juzuu zile zile 30. Hukumu ni zile zile. Wakristo hata Biblia zimetofautiana. Imprimatur na New Testament ziko tofauti. Kwa ndugu zangu, Uislamu ndio dini. Wakristo mtapinga tu, mtapinga katika yenye misimamo. Lazima mpinge, si misimamo, mnatetea imani. Mnatetea imani. Tena Wakatoliki walitunga na nyimbo. Walitunga na nyimbo yao kabisa Katoliki. Imani ya baba zetu na ya kweli Katoliki, tutailinda imara na kuishika hodari, sote tufe kwa lazima, imani iwe salama, imani iwe salama. Kwa hiyo wanalinda imani, hawalindi maandiko, wanalinda imani. Ni sawa, hatukatazi, lindeni imani, lakini katika imani lazima mtafakari mnaoyalinda, yana ukweli ndani yake, yana usahihi ndani yake. Mimi nafurahi sana kufanya mazungumzo kama mijadala. Kama kuna comment hapo chini, subscribe, like, tupeane hoja za kisomi, sio hoja za matusi. Tupeane hoja za kisomi, sio hoja za matusi. Niwashukuru sana. Labda nizungumze tena, tunahitaji bado sana tupate vifaa vya kazi ya Mungu. Tupate vifaa vya kazi ya Mungu wa mbingu na ardhi. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu inshallah. Atakayefanya hivyo Mwenyezi Mungu na yeye atampa kitabu siku ya Kiyama kwa mkono wake wa kuume Mwenyezi Mungu. Daftari. Tunahitaji tupate kamera. Kwa yoyote mwenye chochote alichonacho, mwenye laki, mwenye 20,000, mwenye 5,000, au kama unacho tupatie tu, tununulie. Kuna watu Mungu akujalie mapesa chungu mzima. Nipigie simu, Sheikh Mwaipopo ulikuwa unataka nina nini? Mimi nakupenda tu vifaa, si wapi hela.
Jambo zuri. Sababu pesa ni fitna. Sionekana tunataka mapesa. Na jambo lingine, dua yetu inakaribia ni tarehe 15 mwezi wa 9 siku ya Jumapili. Tarehe 15 mwezi wa 9 siku ya Jumapili tutakuwa na dua kubwa sana kwa kweli, kubwa mno Waislamu. Kuna watu wana maradhi, kuna watu wamelogwa, uchawi hauwezi kuondoka kwa maneno ila kwa dua. Hata ukiwa Marekani, uwe Bukoba, uwe Mwanza, uwe Arusha, uwe Omani, uwe Dubai, popote utakapokuwa, hii dua itakufikia tu. Sababu ni dua kubwa mno ambayo Mungu akijalia tutachinja hata viumbe kwa njia ya kisheria, sote kuchinja kwa njia ya majini. Na inshallah itasomwa dua kwelikweli na aya za Mwenyezi Mungu. Utashiriki vipi? Tutumie jina lako na matatizo yako, weka nia yako. Siku ya tarehe 15 inshallah tutafanya kisomo hapa, dua kubwa sana. Sadaka wewe tuma shilingi 2000 inatosha, ila kama utatoa zaidi Allah atakufanyia wepesi. Mtume anasema tibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Kitendo cha kusapoti hiyo dua tu ina mambo mengi sana. Mwenyezi Mungu atakusapoti kuondoa matatizo. Kuna watu wameshindwa kukaa na wake, kuna watu watoto wao hawaolewi, kuna watu wakitafuta wapati pesa, kuna watu wakipata pesa haikai, kuna watu hawalali ndani ya majumba, kuna mtu akitaka kuuza hata nyumba yake hauzi, kiwanja hauzi, gari hauzi, biashara zake haziendi, wenzake wanauza. Kuna watu kila siku wanakuwa na migogoro ya kifamilia, kuna watu wana mambo ya kishirikina, kuna watu wana maradhi ya sukari, kansa, figo, tezi dume, ukimwi. Kila mwenye mashakili yake Mwenyezi Mungu ndo anajua. Hebu jisajili kwenye dua hii. Inaweza dua hii ndio kwa sababu ya wewe kufanya kuwa salama. Dua hii inaweza kufanya ndio sababu ya wewe kuwa salama. Usiache hii neema ndugu yangu. Namba yetu ya WhatsApp iko hapo. Walioko nje ya nchi utatumia namba ya WhatsApp. Kama unatuma hiyo sadaka yako itatoka jina Saidi Mwaipopo. Kama unataka kunisikiliza vizuri tupigie simu, tutaongea nawe vizuri. Kuna watu wana dua ya mtu mmoja mmoja anahitaji, sababu tumeanza kupokea watu wengine dua ya mtu mmoja mmoja, sawa. Unatueleza matatizo yako, unataka uyaeleze, tueleze. Utaratibu ni huo tu. Sadaka ni kile Mungu alichokujalia. Kama utatoa zaidi ya 2000 ahlan wa sahlan, lakini hatuna tatizo la hiyo sadaka utakayoitoa. Sadaka hiyo tunahitaji kwa nini? Ndio itakayokufanyia wewe pesa kupata kupona, na ndio itakayotuwezesha sisi kununua vitendea kazi vya siku ya dua. Ni dua kubwa sana sana sana. Na wale matatizo mengine, mafuta yetu tunaweza tukakutumia, yako mafuta ambayo ni tiba, unaweza ukatumia vile vile. Kwa ndugu zanguni, tutaendelea kutoa elimu hizi mpaka kutoka kwetu kwa roho zetu. Hatuwezi tukaacha. Hii ni kazi ya Mungu. Madamu hatutukani serikali, hatutukani dini ya mtu, hatuongei siasa, hatukashifu dhehebu la mtu, tunasimamia maandiko, tutaendelea kuyasoma. Mimi niwashukuru sana. Msiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo. Sambazianeni watu, hata watu wa Ulaya huko, Omani, wapi. Hivi vipindi vinasaidia sana watu kuwapa uelewa na kukumbushana. Si kila Muislamu anaweza akajua dini. Kuna watu hawajui kabisa maskini. Wapeni ili waweze kufarijika. Hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.